Ameondoka. Mama, amka. Mama, umetubeba miezi 18. Haya ndo malipo tunayokulipa mama yangu, tunakulipa kaburi mama. Mama, ulituzaa ili uje uvune matunda yetu, ulitamani tushuhudie na vitu vyetu, ila mama, nimebaki peke yangu.
Aache tu kuweka pembeni. Angeachia hapa jamani.
Achia baraka ya kufaulu darasa la 4, nami natumaini nitafaulu. Neema jamani, Neema, Neema Grace, Neema, Neema amka, Neema jamani, Neema, Neema Grace jamani. Hai Neema, ukaangaziwe kama jina lako, ung'ae milele. Tulisababisha utoke sisi dada zako na kaka zako, kumbe tumekutumia kaburi. Mungu jamani, nashukuru kwa upendo wenu wa dhati kwa kuja kuniangalia jamani, ndogo. Sijakutana na nyie mwaka mzima tokea mniaje. Jamani, Mungu angeniruhusu tu nikutane na nyie.
Habari za wakati huu mtazamaji wa YouTube channel yetu, shukrani sana kwa kuendelea kuwa na sisi. Karibu tena kwa mara nyingine. Nimerejea hapa tena kwa ajili ya kukuletea story ya binti ambaye amepatwa na mitihani mikubwa sana ya dunia. Ni mtihani ambao hawezi kuwepo mtu yoyote yule ambaye anaweza akakwambia jambo ukamsikiliza kwa haraka, au anaweza mtu akakupa ushauri na kwa haraka ukaweza kumuelewa, kwa sababu ni mtihani mkubwa sana. Binti huyo ameondokewa na wazazi wake wote wawili na wadogo zake watatu kwa siku moja na wakati mmoja, pasi na yeye kujua kama wazazi wake na ndugu zake wengine wale Mwenyezi Mungu amewachukua. Kiukweli ni taarifa ambayo inasikitisha kiasi kikubwa na ni taarifa ambayo inaumiza mno. Kama ambavyo unafahamu, sisi sote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea, lakini tunaogopa kutangulia. Sasa fikiria, anaondoka tu mtu wa jirani au mtu mwingine, unaumia kiasi kikubwa. Huyu binti ameondokewa na familia yake, ameondokewa na baba yake aliyemzaa, mama yake aliyemzaa na wadogo zake watatu. Ni watu ambao walikuwa akicheka nao, akifurahi nao, akiwa nao katika mitihani ya hapa na pale, lakini Mwenyezi Mungu anawavusha. Ila kwa ukubwa wa Mwenyezi Mungu ameamua kumuonyesha ukubwa wake na kuchukua wazazi wake na ndugu zake. Ni story ambayo inaumiza kiasi kikubwa, lakini tunaambiwa duniani tunapita na duniani kila binadamu lazima atakutana na mitihani hii, lakini ni mitihani ambayo inaumiza sana. Yani inaumiza, unaweza yani unafikia wakati mpaka unashindwa kuelezea. Kama unakumbuka, mwishoni mwa mwezi wa 10 tulikuwa na mvua nyingi sana kwa nchi yetu ya Tanzania, na zile mvua kuna baadhi ya mikoa ziliacha athari kubwa, ikiwepo mkoa wa Tanga. Sasa katika mkoa wa Tanga kuna magari ambayo yalizama, kama unakumbuka daraja lilijigawa katikati, kuna magari ambayo yalikuwa yanazama, na mle katika yale magari kulikuwa kuna baadhi ya ndugu zetu ambao walikuwa wakisafiri katika safari moja kwenda safari nyingine. Sasa miongoni mwa wale watu ambao walizama ni wazazi wa binti anaitwa Anna Zambi ambaye ana umri wa miaka 16 pamoja na wadogo zake watatu walizama katika mvua zile ambazo ziliweza kupeleka magari na maji. Kiukweli inasikitisha sana. Sasa siku ya leo kuna baadhi ya video zimekuwa zikisambaa katika mitandao ya kijamii na picha zikimuonyesha yule binti analia makaburini, anaweka mataji huku analia, namna ambavyo analia, na ukimwangalia umri wake ni binti mdogo sana mwenye umri wa miaka 16 tu. Inasikitisha kiasi kikubwa. Watu wengi imewagusa kwa namna moja ama nyingine kumuona mtoto mdogo vile na historia yake, ameondokewa na baba, ameondokewa na mama, lakini pia na wadogo zake watatu. Sasa kuna baadhi ya watu ambao wao waliguswa na wameamua kumsaidia. Nikasema kwa namna moja ama nyingine inaweza kawa fundisho kwangu na kwako. Tupendane ndugu zangu, tupendane, kwa sababu mitihani ambayo inawakumba wenzetu hawajaitaka, ila ni Mwenyezi Mungu ameamua. Ilianza kusambaa zile video na watu wengi walikuwa wameshasahau, kwa sababu ni tukio ambalo limetokea kama wiki mbili, kama wiki tatu zimepita huko nyuma. Kwa hiyo watu wengi wakawa wameshaanza kusahau, lakini kilio cha binti huyu leo kimekuja kuwashtusha watu, kuumiza mioyo ya watu na kukumbusha tukio ambalo lilikuwa limeshatokea.
Taarifa ilikuwa inasema kwamba vilio vimetanda kwa mtoto kupoteza wazazi wake waliosombwa na maji wakiwa kwenye gari. Hatimaye Anna Zambi mwenye umri wa miaka 16, binti aliyefiwa na wazazi wake wawili na ndugu zake watatu waliopata ajali wakati wakienda kwenye mahafali yake mkoani Kilimanjaro Oktoba 26 mwaka 2019, leo Jumamosi Novemba 16 mwaka 2019 amefahamishwa kuhusiana na vifo vya wazazi wake. Kama unakumbuka, baada ya ile ajali kutokea hawakuweza kumwambia walimu, ilibidi wamfiche aweze kufanya mitihani yake kidato cha 4. Familia ilikuwa ikitoka Dar es Salaam na kuelekea Kilimanjaro kwa ajili ya mahafali ya kidato cha 4 cha mtoto wao. Kama ambavyo unajua, tunapomaliza masomo inakuwa ni sehemu ya kufurahi, ndugu jamaa na marafiki, wazazi wanakuja kufurahia kile ambacho wamekutuma shuleni. Binti umejituma katika masomo, kwa sababu sio wote ambao wanafanikisha kuanza kidato cha kwanza mpaka kumaliza kidato cha 4 wakiwa salama. Kwa wazazi wakawa wanatoka Dar es Salaam kwenda Kilimanjaro, yakawa ametokea hayo. Sasa binti yule hawakumweleza kwamba wazazi wake wamefariki, kwa sababu nakumbuka kipindi kile taarifa inatoka walivyokuwa wanaelezea, binti yeye alikaa shuleni, anaona wazazi wengine wanakuja, wazazi wake hawafiki, wazazi wengine wanakuja, wazazi wake hawafiki. Mwisho wa siku akawa anauliza nini kinaendelea, watu wakamwambia, akaona basi giza likaingia, kwa sababu kama ambavyo unajua wanatoka Dar es Salaam wanakuja, anajua labda wako safarini, labda watachelewa, labda itakuwa hivi, lakini mwisho wa siku giza mpaka likaingia. Siku ikaisha, wiki ikapita, hatimaye akawa anaanza mitihani yake ya kidato cha 4 ambayo ilianza tarehe 4 mwezi huu wa 11. Akaanza kufanya mitihani mpaka amemaliza, na kama ambavyo unafahamu wanapokuwa wanasoma shule za boarding, wakimaliza mitihani ndio hivyo wamemaliza masomo, wanakuwa wanarejea nyumbani. Sasa siku ya leo amerejea nyumbani, alikuwa hafahamu chochote kuhusiana na wazazi wake kuchukuliwa na Mwenyezi Mungu pamoja na wadogo zake watatu. Kwa hiyo sasa taarifa ikaendelea kusema kwamba amewasili nyumbani kwao Goba jijini Dar es Salaam saa 10:30 alfajiri akitokea shule ya sekondari ya Martha Teresia iliyoko huko Kilimanjaro. Baada ya kumaliza mtihani wa taifa wa kidato cha 4 ulioanza Novemba 4 mwaka 2019, wazazi wake Livingstone Zambi, Winifrida Limo na wadogo zake watatu Lulu, Andrew na Grace walikufa katika ajali hiyo baada ya gari waliokuwemo kusombwa na maji kutokana na mvua kubwa ilionyesha wilayani Handeni mkoani Tanga. Baada ya vifo hivyo, Anna ambaye hakuelezwa chochote hata alipomaliza mitihani yake pia hakuambiwa mpaka leo alipofika nyumbani kwao Goba jijini Dar es Salaam na kuweza kupewa taarifa hiyo. Fikiria ungekuwa ni wewe. Umeanza mitihani, ulitarajia baba na mama watakuja, hukuwaona shuleni, alafu siku ya leo unarejea nyumbani ndo yani unakuta kwa mfano mtoto anakuwa anawaza, kwa nini walinifanyia vile wazazi wangu? Ni baba aliumwa, mama aliugua, au kilitokea nini? Sasa kwa haraka haraka unakuta mtu mwingine anakuwa na hasira, afike awaambie baba, kwa nini ukuja kwenye mahafali yangu? Nimewakosea nini wazazi wangu mpaka mmenifanyia hivyo? Anakuja na ile shauku pia ya kuja kuambia mitihani ilikuwa hivi, somo fulani lilikuwa gumu kiasi kwangu, yani nimepambana, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu nimefanya mitihani yangu vizuri. Ile anakuja sasa afurahi nao, awaambie kwa nini hawakuja katika mahafali yake, ndo anakutana na hicho kitu. Anafika nyumbani, anakutana na ndugu wengine, wanamwambia baba yako, mama yako na wadogo zako watatu walipoteza maisha. Kiukweli inaumiza sana. Yani inaumiza zaidi ya vile ambavyo unafikiria. Kwa watu ambao tumewahi kuondokewa na wazazi, tunajua ni namna gani maumivu tulio nayo. Yani ni maumivu makubwa sana. Ni mtu ambaye ulikuwa unacheka naye nyumbani, unafurahi naye, kwenye mitihani utamkimbilia yeye, kama ni baba au mama. Wadogo zako ulikuwa unamtuma nipe maji ya kunywa pale, mnataniana, mnacharuana, vitu kama hivyo. Hiyo yote ni sehemu ya furaha ya maisha yenu. Lakini leo Mwenyezi Mungu amewachukua, uko peke yako nyumbani. Hata kama ana ndugu wengine ambao walikuwa juu yake, lakini wale ni ndugu ambao alikuwa anakaa nao pale nyumbani, wanampa nguvu, wanazungumza vizuri, wanafurahi. Leo unafika unaambiwa watu watano wa familia yako wamepoteza maisha. Ni kitu ambacho hakiwezi kuvumilika, hakiwezi. Yani mimi na imani kwa sasa mtoto huyu anahitaji wanasaikolojia ambao wanaweza wakakaa naye, lakini sijui kama hata atawaelewa. Yani anahitaji apewe counseling ya hali ya juu, kwa sababu na inabidi awe karibu na watu, bila hivyo tunaweza tukampoteza na yeye. Ila tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu asifikie mawazo hayo ya kujiua, ya kujifanya chochote kile. Mwenyezi Mungu ampe nguvu. Inasikitisha sana. Watu mbalimbali katika mitandao ya kijamii wameungana kwa pamoja kumpa pole, wengine wakawa wanaumia, lakini kuna wengine ambao wameguswa kwa namna moja ama nyingine na mpaka wametamani kuweza kumlea, na miongoni mwao ni Zamaradi Mketema. Zamaradi amesema kwamba anatamani kama kuna ndugu wa karibu na huyo mtoto wataweza kumruhusu aweze kumchukua na aweze kumlea katika maisha yake yote, awe ni ndugu yake, awe ni mdogo wake ambaye ataishi naye nyumbani kwake, atamhudumia kila kitu atakapomaliza masomo, kila kitu katika maisha yake mpaka pale ambapo Mwenyezi Mungu atamjalia na aweze kujitegemea. Kwa hiyo nikaguswa na hichi, nikasema tunaweza tukasoma kile ambacho alikiandika Zamaradi. Akaandika hivi: Sina utajiri na bado sijafika. Najua nina matatizo mengi sana kama mwanadamu, lakini kutoka moyoni, huyo mtoto kama hana watu wa kuishi naye na kama nitaruhusiwa na ndugu waliobaki, naomba nijitolee nimlee kwangu. Kama nitaridhiwa na wahusika, najua kwa sasa anahitaji watu zaidi kuliko kingine kwenye maisha yake. Niko tayari kuwa huyo mtu, nitahangaika naye tu. Kwa mwenye contact za wahusika aje DM. Kama mzazi nimewaza angekuwa mwanangu aisee, halafu nashindwa. Akawa ameandika vile. Watu mbalimbali wakaenda kumpongeza, kumwambia Zamaradi, Mwenyezi Mungu akubariki, Mungu akubariki mwanajema. Mwingine akamwambia Mungu akubariki sana dada, Mungu akubariki sana Zamaradi, Mwenyezi Mungu akutangulie katika hili, Allah akubariki sana dada Zamaradi, Mungu azidi kukuinua dada Zamaradi wangu. Kila mtu akawa analia kwa namna moja ama nyingine kuweza kumpongeza wengine, wengine wanaweka pale zile komenti za maumivu. Kiukweli ni maumivu yasiyoweza kuelezeka. Yaani unafikiria kwamba kama ndo ungekuwa ni wewe afu yamekupata haya, sijui ungekuwa na hali gani. Yaani sijui. Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu akamtie nguvu huyu mtoto. Ni maumivu makubwa sana ambayo hayawezi kuelezeka, na hakuna mtu ambaye anaweza kuja akamwambia kitu mtoto akamuelewa. Zaidi ni Mwenyezi Mungu tu ampe ule moyo wa subra. Inaumiza sana, inaumiza kiasi kikubwa.